Marekani ni kwamba Donald Trump Jumatatu hii anaapishwa kuiongoza Marekani tena. Trump anarejea katika ikulu ya Marekani, White House, kwa muhula wa pili wa miaka 4 kama rais wa 47 wa taifa hilo. Rais Trump ameingia katika historia ya Marekani kwa kuwa rais wa pili kuongoza kwa mihula ama kwa muhula mmoja kama rais, kuondoka madarakani na kisha kurejea tena katika ikulu ya White House. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Ikulu ya Marekani, White House, itakuwa na mwenyeji mwingine, Rais Donald Trump akirejea tena katika ikulu ya White House Jumatatu baada ya kuapishwa rasmi kuwa rais wa 47 wa Marekani. Katika sherehe zinazofanyika mjini Washington DC, Trump, mwanachama wa chama cha Republican, atachukua nafasi ya rais anayeondoka madarakani Joe Biden baada ya kumshinda makamu wa rais anayeondoka Kamala Harris katika uchaguzi wa rais uliofanyika mwezi Novemba mwaka wa 2024. Trump atakula kiapo mbele ya jaji mkuu John Roberts. Awali sherehe za kuapishwa Trump zilikuwa zifanyike kama kawaida nje ya majengo ya bunge upande wa magharibi, lakini zikahamishwa ndani kutokana na hali ya hewa ya Washington ambayo ni baridi mno. Hafla hiyo ikifanyika katika ukumbi wa mduara wa Capitol Rotunda katika eneo la Capitol Hill. Tayari Trump ameelezea baadhi ya shughuli ambazo amezipa kipaumbele pindi tu atakapochukua hatamu. Miongoni mwake ni kuwarudisha makwao wahamiaji wasio na vibali maalum, kuzuia uvamizi katika mipaka ya Marekani na kubadili sera, ikiwa ni pamoja na suala la watu wanaobadili jinsia katika shule za Marekani. Trump ameingia katika historia ya Marekani kwa kuwa rais wa pili kuongoza kwa muhula mmoja kama rais, kuondoka madarakani na kisha kurejea tena katika ikulu ya White House. Kuna wasiwasi kwamba Rais Trump huenda akaweka pembeni sera za utawala wa Biden zilizotungwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuunga mkono haki za utoaji mimba miongoni mwa nyinginezo. Mwige William, TV47.